Sehemu ya pili. Huruma ya Dudu. Masala alimwangalia mke wa Sudi aliyekuwa akijikuta yupo bize na shughuli ya kumnyonyesha mtoto. Masala alinyanyua shingo akazidi kuona ndani ya mapaja ya chupi ya pinki, akazidi kuiona na baadhi ya sehemu ya mashavu ya K iliyokuwa imepigwa kipara, yaani hakuna chaguzi, ni kitu safi kabisa. Moyo wake ilidinda hadi ikaanza kuuma. Alinyanyua akawa amebeba simu yake na kumkabidhi shemeji yake. Wakati anaondoka, mke wa Sudi simu akaiweka pembeni, akamshika mkono na kumvutia kwake. Sudi kwa sababu alikuwa Masala, kwa sababu alikuwa hajui kinachoendelea. Alipovutiwa kwake, Masalu akastuka, akataka kuongea, lakini mke wa Sudi hakumpa nafasi. Aliushika mkono wake akazidi kuingiza ndani ya kanga yake. Masalu akishikashika mapaja ya mtoto wa kike yakiwa ya joto. Mke wa Sudi mwili wake ulikuwa umewaka moto. Alikuwa na muda mrefu sana hajacheza ngoma ya kikubwa, kwani tangu ajifungue mume wake amekuwa mtu wa pombe na kurudi usiku, na kirudi anakoroma afanye chochote. Kitumbua kilimwaka moto, mkono kitumbua uke ulimwaka moto. Mikono ya Sudi ikapapasa mapaja yake. Alihisi raha sana. Uchi wake uliloa mapema, yani hata kabla hajaandaliwa, jambo ambalo halikuwa la kawaida kwake. Masala alishajua alichokitaka mwanamke huyo. Alipitisha mkono wake katikati ya mapaja, akaipapasa na kuiminyaminya kwa mikono yake migumu kama ngozi kavu ya ng'ombe. Akaifikia chupi ya pinki iliyovimbishwa na andazi au kitumbua ambacho kimeiva ndani. Hakufanya mambo mengi sasa, alianza kuminyaminya uke huku akiwa anapapasa. Masalu akaendelea kwa kuitomasa uke wa mke wa Sudi uliokuwa umemisi mashine kwa muda mrefu. Mke wa Sudi akazidi kupagawa, akayatanua mapaja yake zaidi, akajilaza kwenye kochi pembeni kidogo ya mtoto alikuwa kalala fofofo. Taratibu Masala akamvua mke wa Sudi chupi yake, akakutana na kitu kimevimba. Kisimi kilidinda kwa nyege, kilikuwa kikichezea cheza mithili ya upoo mdogo wa mtoto.
Masalu aliyekuwa na nyege ambayo mbaya mno akashusha mdomo wake na kuanza kunyonya kisimi cha mke wa Sudi. Alianza kulia kwa utamu alipopitisha ulimi katikati ya mapaja, katikati ya mashavu na kulamba. Aliingiza ulimi ndani yake na kunyonya. Aliingiza kidole kumani na kunyonya. Mke wa Sudi alizidi kutiririsha mafuriko ya ute. Alihisi raha ambayo hakuwahi kupata mke wa Sudi. Akaona anacheleweshwa kupewa bohogo. Kama chizi alipitisha mkono kwenye bukta la Masalu na kulichukua dude lake refu jeusi na kubwa lilitia nyege kutazama balaa. Mke wa Sudi akashika na mkono wake na kujisugulia. Masalu alikuwa ameshalowa na uteute wao wa manii. Masalu hakuchelewa kitendo cha dudu lake kusimama. Aliingiza dudu lake moja kwa moja hadi ndani ya kitumbua. Alianza kupiga nje ndani haraka haraka. Mke wa Sudi alihema kwa kasi. Alijikuta mwenyewe akimvuta kijana mchafu mchafu Masalu na kupiga kelele. Mambo yakaanza. Denda la nguvu kwa kijana ilikuwa nyeusi kama mkaa iliyokuwa tambara iliyominyaminya kitumbua chake kiasi kwamba alihisi kukojoa. Baada ya kusuguliwa dakika 5 tu, Masalu alijikuta kuitumia mboo yake, alizungusha ndani ya uke na kuendelea kufanya shughuli yake. Akaanza kuchoma mauno. Mke wa Sudi akaanza kukata mauno haraka haraka kiasi kwamba Masalu alianza kuhema kama kondoo. Utamu uliomkolea. Aliyakamata matiti, matako na kuanza kupiga nje ndani kama kawaida yake. Masalu alikatikiwa, alizungushiwa mauno mpaka ana yeye akafika mshindo. Mke wa Sudi alipoona Masalu anakojoa, akaichomoa mdomo, akaichomoa na kuweka mdomoni akinyonya, akamwagia kwa ndani mdomoni akipiga kelele. Kisha mke wa Sudi alitema yale maji ya Masalu na kumpiga mate papo papo. Nyege zikapanda. Mke wa Sudi akamvuta Masalu aliyekuwa kapiga magoti. Mke wa Sudi akalala kwa tumbo pale kwenye kochi na kuimanua mboni yake kwa nyuma. Dude la Masalu likazama taratibu. Zoezi liliendelea likawa barabara kwao. Alisugua dudu tamu Masalu kiasi cha kuanza kunena kwa lugha. Masalu naye aliruhusu bunduki. Asante, tuendelee kwa siku nyingine.